Sababu Nabi aliondoka na kocha makipa Milton Yonov, aliondoka na kocha wa viungo yule Manuel, aliondoka na video analyst na Cedric Kaze, Yanga ikabaki patupa, kaja Gamondi. Sina hiyo vizuri.
Na kupata uzuri leo.
Sasa kama Nabi walimkataa leo, ndio hivyo hivyo anamkataa nani?
Roman Folz.
Folz, kwa sababu Folz hakupoteza mchezo wote. Takwimu zake zinambeba. Anacheza mpira mbaya, mpira kande, mpira ogo, mpira gimbi, lakini wanafunga na hajafungwa paka mpira gimbi, alafu mpira ile gimbi bado anafunga, sio?
Yeah, pila lionekane, pila ogo, pila gimbi linaonekana. Mpaka sasa hivi. Yeah, yes.
Lakini issue ni kwamba watu wao wanataka mpira mzuri.
Yeah.
Lakini jamani, hebu tuangalie huyu kocha ana miezi mingapi hapa? Hata miezi miwili hana.
Hata miezi miwili bado.
Kwa watu waliosomea ukocha, unajua sasa hivi kila mtu anaongea mpira kwa sababu anahisi ni rahisi kuongea, lakini ukisomea ukocha, mpira una njia zake.
Yeah. Yeah.
Mpira unafundishwa na mpira unaenda systematic kwamba hapa kuna zile procedures, kuna hatua ya awali, kuna hatua ya kwanza, kuna hatua ya pili, kuna hatua ya tatu. Section zote ambazo unapitia lazima kocha apitie huo ugumu, kutokana kwanza na atmosphere, hali ya hewa ya nchi, mazingira, viwanja vyetu, ndio kwanza hajakutana na viwanja.
Yeah.
Tatu, vyakula vyetu, lakini nne, character ya mchezaji mmoja mmoja. Natakiwa nijue character ya Pacome, character ya Muda, nijue first 11 yangu, niwajue hadi kwa majina, nijue tabia zao.
Yeah.
Nikawa yeye kama mwalimu anatakiwa kusoma wachezaji. Kwa hiyo hiyo sio kazi rahisi. Msaidizi wake, video analyst wake, kocha wa viungo wake, kila kitu cha kwake.
Yes.
Kwa maana pale wanaenda kuanza kujenga nyumba kuanzia kwenye msingi chini. Yaani sio nyumba unaikuta kwenye lento unaendeleza, nyumba unaenda kuanzia chini.
Ndio.
Kwa sababu angekuwepo pale kocha msaidizi ambaye amesoma mazingira na siasa za mpira nchi hii, atmosphere, viwanja vya mpira nchi hii, tabia za wachezaji mbalimbali na waamuzi wetu, wangemsaidia zaidi Romain Folz.
Yeah.
So Folz amekuja na ubongo wake, hataki kuingiliwa, anataka a input philosophy zake, anataka yeye a inject mifumo yake, lakini
Yes. Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko hapa mzee wa Fridge Bob David Pasco. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini taarifa hizi pia bwana zinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Njoo kiwandani na shilingi 22,000 tu tukupatie bati original, misumari bure, usafiri bure, popote pale unazipata. Hii haijawahi kutokea. Sio zile bati ambazo unanunua kwa bei ya chini, alafu baada ya mwaka mmoja huwezi kujua rangi yake, njano, kijani, blue, grey ama ni rangi gani. Sisi tunakupa kilicho bora zaidi. David Pasco, mzee wa friji bovu, kwa vizuri bro, uzima upo.
silalamiki. Au uzima upo, silalamiki. Nipo vizuri.
Story ni nyingi kweli kweli. Young Africans kupata sare sio story kwa sababu watu wa mpira walitarajia mpira una matokeo matatu.
Na wao tarajia
Mimi nilitarajia mpira sio una matokeo matatu bro.
kwa Yanga?
Hey, mpira una matokeo matatu.
Hapana.
Kwa Yanga watakiwa wapate tukio moja tu wao la ushindi.
Yeah.
Hii labda ni kwa sababu wameinvest sana, uongo?
Yes.
Okay. Nini hasa ambacho kimepelekea Young Africans kudondosha alama mbili nyumbani kwa Mbeya City? Kabla hujatazama kocha Folz kung'oka ama kuto kung'oka ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Tuanzie hapo.
Kwanza jana namna ambavyo kocha Folz alipanga kikosi, kila mmoja alikubali kile kikosi na akasema leo walau kuna namna ambavyo amebadilisha kitu na ameonyesha kitu.
Yes. Yeah.
Lakini kutokumuona Mudathir Yahya Abbas kwenye kikosi pia ikawa ni changamoto nyingine, kwa sababu Mudathir Yahya Abbas amezoea kucheza kwenye viwanja vigumu sana na huo uwezo mkubwa sana nao. Lakini alianza Duke Abuya, baadaye tukaona kulikuwa kuna uhitaji wa Mudathir Yahya Abbas, bado akacheleweshwa.
Yes.
Lakini uliona Dumbi alianza jana, Boele alianza jana,
Yeah.
jana Andabwile alicheza, Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, hao wote. Baadaye pia kina Lassine Kouma walicheza, wote ambao unawajua wewe jana walipata nafasi ya kucheza, lakini issue ilikuwa ni kupeleka ule mpira kambani.
Yes.
Mimi nafikiri ni kocha Romain Folz kufanya homework nzuri kuwafahamu Mbeya City ni timu ya namna gani. Unajua Mbeya City imewasumbua makocha wote waliopita Yanga, sio huyu Folz. Na huyu Folz watamuonea tu. Mbeya City ya Nabi imeshindwa, Mbeya City ya Gamondi pia imeshindwa.
Yeah.
Mechi ya mwisho Yanga anacheza na Mbeya City, ngoma iliisha 3-3. Tena Yanga ndo anafanya kuchomoa dakika ya 90. Bao la Bernard Morrison dakika 90 tayari watu wameshaanza kufikiria kuondoka.
Yes.
Morrison anafunga bao dakika 90, ngoma inaenda 3-3.
Bao la kwanza la Yanga lilifungwa na Salum Abubakar Salum Shoboi.
Yeah.
Lakini ukiangalia mara ya mwisho Yanga kumfunga Mbeya City ilikuwa ni mwaka 2019 2018 19, ambapo Yanga alishinda goli 2-1.
18 19, yeah. Kwa moja, very sure.
Lakini baada ya hapo kuna 0-0, kuna 1-1, kuna 1-1, kuna 2-2, kuna 3-3. Alafu kuna 1, kuna 0-0 tena. Kwa hiyo jana ndio ilikuwa ya 0-0. Kwa hiyo katika mechi tano zilizopita Yanga alishinda moja tu, zingine zote akawa anatoka sare.
Akawa anatoka sare, okay.
Sio kwamba Mbeya City anashinda, lakini ni sare tu ile ya kumnyima Yanga pointi 3 na vitu kama hivyo. Na jana pia inawezekana pia kocha Romain Folz hakuwasoma Mbeya City, lakini pia hakupewa hata video kuangalia namna ambavyo Mbeya City huwa anafanyaje hadi kumzuia Young Africans.
Hivyo hivyo. Yeah.
So aliingia vile vile ambapo mara zote amekuwa akiingia na mwisho wa siku akashindwa, sababu Mbeya City walikuwa wanacheza low block, wanacheza chini zaidi, alafu wanafanya mashambulizi ya kushtukiza.
Yeah.
Mbele walikuwa na mtu kama Mayanga, lakini pia alikuwepo mtu kama Mateo Anton pamoja na kina Eliud Ambokile.
Yes.
Hao wote walikuwa na uwezo wa kuwapush kweli kweli Young Africans katika eneo la chini pale, watu walipiga kazi, kina Ibrahim Ame walikuwa wapitiki kizembe. Kwa hiyo utaona ni timu ya namna gani? Ni timu imara, timu ambayo imejidhatiti kuanzia eneo la ulinzi ilikuwa linafanya vizuri, lakini pia katika eneo lao la kiungo walikuwa wanafanya vizuri, na katika eneo la ushambuliaji pia walijaribu mara mbili mara tatu, walijaribu namna gani wanataka kupenya, ni Diarra tu aliwanyima.
Okay. Yeah. Okay.
So kwangu mimi nafikiri Mbeya City waliishia pale walikoanzia, kwa maana pale pale ambako walifanya kila walichokifanya misimu yote ndicho ambacho jana walichokifanya.
Okay.
Kwa hiyo walichofanikiwa ni ile tu kutokuruhusu wavu wao kutikiswa. Siku zote kuna sare ya 1-1, 2-2, 3-3.
Yes.
So kwangu mimi ni hicho, lakini kingine ni kocha bado hana mbinu za kutosha. Unajua unapocheza na timu ambayo inacheza chini, inacheza low block, lazima kocha uwe na wachezaji ambao wanaweza ka unlock defense line ya timu pinzani na kutengeneza mashambulizi na kufunga.
Yeah. Yes.
Ndio maana una mtu kama Celestine Ecua.
Very sure. Yeah.
Celestine Ecua leo anaonekana ni mchezaji wa kawaida sana pale Yanga, wa kawaida mno. Celestine Ecua yule aliyokuwa Zoman FC pale ya Mimosas na hata timu yake ya taifa ya Chad tumeona balaa lake, sio?
ASEC Mimosas.
Lakini ni sio huyu wa Yanga. Sasa hivi ameanza kuwa na mashaka mashaka. Yaani Celestine Ecua anaingia hana uhatari wowote. Yaani hata wachezaji wa timu pinzani kama kikosi kama timu ya Pamba, kama hawa Mbeya City, hata wamshtuki wala wamuogopi, hawamhofii. Kwa ameshaanza kuwa kawaida. Kwa hiyo Romain Folz inaonekana pia anaua baadhi ya wachezaji viwango vyao, kwa maana hawapi nafasi, lakini pia sio kocha ambaye ana motivate wachezaji. Hicho ni kitu kingine ambacho pengine kinawanyima pia Yanga matokeo.
Yes.
Huwezi ukamchezesha mtu kama Pacome Zouzoua dakika zote kashachoka. Nje una mtu kama Celestine Ecua, una mtu kama Offen Chikola. Zile ni mechi za kina Offen Chikola. Zile ni mechi za kina Edmund John. Tayari unaona kuna mambo hayaendi sawa. Lakini kuna wachezaji leo hii pale Young Africans ambao walisajiliwa na tukaambiwa ndio wachezaji tishio, wanaonekana ni wa kawaida.
Yeah.
Mtu kama Musa Balakote watu washamsahau, wamemsahau kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kocha. So mimi mpaka sasa hivi nawapa credit Mbeya City. Tutazungumza kwa sababu Yanga ni timu giant, Yanga ni timu iliyosajili na quality, ina kikosi kipana, ina mchezaji mmoja mmoja uwezo wake binafsi ni mkubwa kuliko Mbeya City, lakini Malale 50 Kea amefanikiwa. Wanasema malale ni homa fulani ambayo inasababishwa na mbungo. Wale mbungo wakikugonga unasinzia.
Yes.
Malale ni ugonjwa wa kusinzia. Unaposinzia ndipo ambapo unafungwa. Kwa hiyo walichokosa wao, walisinzia Yanga dakika za jioni, Diarra anaokoa bao.
Unafungwa, okay. Yeah.
Mayanga alikuwa tu anampindua hivi, lakini Diarra akaokoa. Lakini walipigwa na mbungo 50 wakapata ugonjwa wa malale na wakashindwa kufurukuta mbele ya Mbeya City. Kwa hiyo malale 50 Kea.
Yes.
Malale ni ugonjwa unaosababishwa na mbungo. Kwa mbungo wa Mbeya City waliwauma Yanga. Yanga wakapata malale, wakasinzia, wakashindwa kuwafunga.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tulishuhudia dakika 90 bado.
Una maswali hauna? Au tuondoke?
Bana, Devi, nataka sasa tutazame swali langu la msingi liko hapa. Nafikiri mchezo kila mtu aliona hayo uliyozungumza. Tuwakumbushe kwamba tunazungumza kuelekea kwenye mengi ambayo yanazungumzwa juu ya kocha Folz. Baada ya mchezo huo kutamatika, tumeona kocha Malale 50 anasema Yanga hawakuwa vizuri kwenye mbinu, japokuwa walikuwa na wachezaji wengi wazuri. Unanielewa vizuri eh? Lakini na wewe pia hapa wakati tunazungumza umetaja Young Africans hawakuwa imara sana hasa kwenye swala zima la mbinu. Tafsiri sahihi ni kwamba Romain Folz atoshi kuwa kocha wa Young Africans na ikiwapendeza wananchi wampatie thank you.
Kwanza kabla ya kwenda kwa Romain Folz, ona kimbia. Kuna matukio mengi umeacha.
Ndio.
Yaani umeacha matukio nayo kwa Romain Folz. Hauna umetumwa mzee wangu leo.
Mimi nataka tutazame Folz.
Kuna sehemu wamekutuma asubuhi, wamekuagiza nije niongee kuhusu Folz.
Ulishaingia na mimi nataka nikuulize, umeshaingia mtandaoni toka asubuhi?
Nakuuliza swali, umetumwa au wewe hujatumwa leo?
Au umeingia mtandaoni toka asubuhi? Mi sijatumwa.
Umekuja kufanya kazi?
Nimekuja kufanya kazi. Na mimi ndio maana nakuuliza toka asubuhi umeingia mtandaoni?
Unaniulizaje? Sana. Naishi huko.
Watu hawamtaki nani?
Folz.
Ndio maana nimekuambia sasa na wewe tuachane na yote hayo. Je, ni kweli Folz yatoshi Young Africans? Kwa sababu kila mtu anasema mbinu mbinu. Na wewe wakati nakuuliza mchezo, lengo langu nataka nipate tathmini yako. Lakini kwenye tathmini fupi ambayo umenipa, umesema wazi ya kwamba mbinu thabiti ya kuikabili Mbeya City ndio zilikosekana, ijapokuwa kuna wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa maana hiyo, Folz yatoshi kuwa kocha wa klabu ya Yanga. Ni wazi sasa Yanga waachane naye, watafute kocha mwingine.
Kwanza kuachana na kocha Romain Folz, yaani maamuzi ya viongozi wa Yanga.
Kabisa.
Mimi sijatoa hata sumni yangu mfukoni kwenda kumsajili Folz au kwenda kumtafuta Folz.
Nataka mtazamo wako kama mwanafamilia kwenye mpira wa miguu. Ikumbukwe ni mchambuzi nguli kweli kweli kwenye huu mpira, na lengo tunatengeneza vilabu vyetu vifanye vyema.
Mimi binafsi kama Friji Bovu siwezi kumfukuza Folz. Siwezi kumfukuzisha kazi Folz.
Folz.
Mtu ametoka Ufaransa huko bwana. Mimi Ufaransa sijawahi kufika.
Ametoka Ufaransa, lakini sisi ni Watanzania tupo kwa ajili ya kuhakikisha vilabu vyetu vinafanya vizuri hasa kwenye mashindano ya kimataifa.
Amezaliwa Ufaransa. Na nisikilize sasa, usinilazimishe cha kuongea. Nachomaanisha mimi, Romain Folz Yanga si ndio alimuona anafaa?
Kabisa.
Si ndio akamleta?
Very sure.
Kwa nini kabla ya yote hayo hawakufikiria kuachana naye au hawakufikiria kumleta mtu mwingine tofauti na Folz? Kwamba waliona kuna kitu cha ziada ambacho anaweza implement ndani ya timu yao. Kwamba waliona kuna kitu cha ziada anaweza akaenda kuinject kwenye ubongo wa wachezaji wao na kuibua wachezaji wao na kufanya vizuri kwenye ligi.
Ndio. Ndio.
Kwamba ni kijana, kocha kijana mwenye maono, mwenye ambition, umri wa miaka 35, ana damu changa na ana hasira matokeo.
Yes.
Si ndicho ambacho walifanya wakamleta pale?
Kabisa.
Na pia si waliangalia falsafa zake, ni kocha wa namna gani, anapenda 4-3-3 direct football, sio?
Yeah.
Wakaenda wakamfanyia tathmini wakamleta pale. Kwa wao waliona kwamba kocha anafaa. So haya ni mazingira ya kawaida tu ambayo kocha yoyote lazima atakutana nayo.
Yeah.
Hata Mohamed Nasreddine Nabi, nataka niwakumbushe, Nabi wakati anatua Yanga watu hawakumuelewa mwanzo, bado hakufanya vile ambavyo alipaswa kufanya.
Ndio. Okay.
Msimu wa kwanza Nabi hakuchukua ubingwa, aliondoka timu ikiwa kwenye ubora mkubwa, akamwachia timu Mohamed Nasreddine Nabi.
Very sure. Yeah.
Alimwachia Cedric Kaze. Nabi alisafiri, amwachia Kaze timu, Kaze akaenda nayo dhidi ya Polisi Tanzania pale Moshi, akashindwa kupata matokeo, Yanga akapoteza ubingwa. Ndio kipindi kile engineer anasema nisipopata ubingwa niulizwe mimi. Baada ya hapo Nabi hakufanya vizuri mechi yake dhidi ya wale jamaa wanaitwa Al Hilal Omdurman ya Sudan, wakatoka sare ya 1-1 kwa Mkapa.
Ali Alhamdulillah. Yes.
Mohamed Abdurrahman Yusuf dakika za jioni ndio anasawazisha pale, wanaenda kule Sudan, Al Hilal wanashinda ile mechi, Yanga wanatolewa kwenye michuano ya CAF Champions League.
Yeah.
Mashabiki walilia kama ambavyo walikuwa wanalia jana, hatumtaki Nabi, hatumtaki Nabi, hatumtaki Nabi, hatumtaki Nabi. Kocha gani huyu? Yaani kocha gani tunafungwa mapema namna hii?
Ndio.
Baada ya hapo viongozi wakaziweka pamba masikioni, wakampa Nabi nafasi, wakamwambia bwana, wewe tunakuamini unaweza ukafika ambako unapahitaji.
Yes.
Ni kelele tu na upepo mbaya ulipita. Baada ya hapo Nabi alitengeneza timu yake thabiti, akaanza kupiga Simba, akachukua ubingwa wa ndani. Nabi akaenda kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huo huo ambao mashabiki wa Yanga walishamtupia mabegi, walishasema wako tayari kumsindikiza, hawamtaki kumuona baba Nabi, hawamtaki mzee wa watu.
Yeah.
90% mashabiki wote walisema hawamtaki. Sijui unaelewa vizuri.
Na kupata vizuri.
Baada ya hapo viongozi walitia pamba masikioni, wakampa Nabi nafasi, walifika fainali ya CAF Confederation, Mayele akawa mfungaji bora. Baada ya hapo Nabi amewapa Yanga ubingwa back to back, makombe yote, wamerudisha Yanga kwenye heshima. Mpira mzuri tunaanza kuuona pale.
Yeah.
Fei Toto anamweka Aziz Ki bench. Nabi ndo aliyemintroduce Fei Toto kutoka namba 6 hadi namba 10. Azizi akawa anakula mkeka. Nabi amemintroduce Clement Mzize akawa moto mpaka leo tunamuona.
Yes.
Ukuta ule wa Baka na Job ni yeye Nabi. Kwa mwisho wa siku Nabi akawapewa timu na akawa kivutio cha watu. Kwa nini Nabi alipewa nafasi? Ni kwa sababu viongozi walikaza mioyo yao, lakini pia waliweka masikio pamba, wakasema tusisikie ya mashabiki, sisi ndio viongozi, sisi ndio tuna future, sisi ndio tunajua. Sasa mwisho wa siku ni kwamba Nabi alibaki leo mpaka leo wanamtamani.
Yeah.
Wakati Nabi anaondoka pale watu walilia pale. Kwa sababu Nabi aliondoka na kocha makipa Milton Yonov, aliondoka na kocha wa viungo yule Manuel, aliondoka na video analyst na Cedric Kaze, Yanga ikabaki patupa kaja Gamondi. Si naelewa vizuri?
Na kupata uzuri lile.
Sasa kama Nabi walimkataa leo ndio hivyo hivyo anamkataa nani?
Romain Folz.
Folz, kwa sababu Folz hakupoteza mchezo wote. Takwimu zake zinambeba.
Anacheza mpira mbaya, mpira kande, mpira ogo, mpira gimbi, lakini wanafunga na hawajafungwa paka mpira gimbi, alafu mpira ile ile gimbi bado wanafunga, sio?
Yeah, pila lionekane, pila ogo, pila gimbi linaonekana. Mpaka sasa hivi. Yeah, yes.
Lakini issue ni kwamba watu wao wanataka mpira mzuri.
Yeah.
Lakini jamani, hebu tuangalie huyu kocha ana miezi mingapi hapa? Hata miezi miwili hana.
Hata miezi miwili bado.
Kwa watu waliosomea ukocha, unajua sasa hivi kila mtu anaongea mpira kwa sababu anahisi ni rahisi kuongea, lakini ukisomea ukocha, mpira una njia zake.
Yeah. Yeah.
Mpira unafundishwa na mpira unaenda systematic kwamba hapa kuna zile procedures, kuna hatua ya awali, kuna hatua ya kwanza, kuna hatua ya pili, kuna hatua ya tatu. Yaani ile progression section zote ambazo unapitia lazima kocha apitie huo ugumu, kutokana kwanza na atmosphere, hali ya hewa ya nchi, mazingira, viwanja vyetu, ndio kwanza hajakutana na viwanja.
Okay. Yeah.
Tatu, vyakula vyetu, lakini nne, character ya mchezaji mmoja mmoja. Natakiwa nijue character ya Pacome, character ya Muda, nijue first 11 yangu, niwajue hadi kwa majina, nijue tabia zao.
Yeah.
Nikawa yeye kama mwalimu anatakiwa kusoma wachezaji. Kwa hiyo hiyo sio kazi rahisi. Watu wanataka yani huyu kocha Romain Folz awe kama tu chumvi, ukitia kwenye mboga inakolea muda huo. Romain Folz, nitakuchapa makofi, nisikilize kwa makini.
Na kupata uzuri, na kupata uzuri.
Romain Folz sio kama chumvi ukitia kwenye mboga inaiva muda huo inakolea, si ndio?
Ndio.
Lazima watu wafikirie, wampe time. Lakini kwa hali iliyopo Yanga viongozi wamegawanyika.
Yeah.
Najua hiyo ndio kitu ulikuwa unaniuliza.
Yes.
Mimi kwa ushauri wangu, mimi kama Friji Bovu nafikiri kwa muda aliokaa ni muda mdogo au muda mchache sana, lakini alikuwa anahitaji full support. Cha kwanza, Yanga wanachofanya makosa ni kutokuwa na kocha mzawa ambaye anajua mazingira ya ligi yetu. Au kama unakumbuka kipindi kile alikuja Abdi Miloud. Miloud hakufanya kazi, alikuwa anamsaidia kazi ni yule Abdi Mwalin wa KMC baadaye Azam, si ndio? Kutoka Azam baadaye KMC baadaye Yanga. Yule mwamba ndo alikuwa anasuka kikosi, ndo alikuwa anasuka hata first 11 yake, hata sabu nyingi yeye ndo alikuwa anafanya.
Yeah.
Miloud baadaye taratibu taratibu akaingia pale. Yule Abdi Mwalin ndo alikuwa anajenga, lakini leo Yanga ameenda kocha mkuu na kocha msaidizi wake, video analyst wake, kocha wa viungo wake, kila kitu cha kwake.
Yes.
Kwa maana pale wanaenda kuanza kujenga nyumba kuanzia kwenye msingi chini. Yaani sio nyumba unaikuta kwenye lento unaendeleza, nyumba inaenda kuanzia chini.
Ndio.
Kwa sababu angekuwepo pale kocha msaidizi ambaye amesoma mazingira na siasa za mpira nchi hii, atmosphere, viwanja vya mpira nchi hii, tabia za wachezaji mbalimbali na waamuzi wetu, wangemsaidia zaidi Romain Folz.
Yeah.
So Folz amekuja na ubongo wake, hataki kuingiliwa, anataka a input philosophy zake, anataka yeye a inject mifumo yake, lakini kwa namna ambavyo anaonekana kwa klabu kubwa kama Yanga yenye wachezaji wenye quality na vile, na hapa alivyo sasa hivi anavyoteseka, anavyo struggle,
Yes. Yeah.
kama Yanga hawatafanya maamuzi ya kumsaidia yule kocha haraka iwezekanavyo, Yanga wanaporomoka msimu huu. Kumsaidia kwa maana kwamba waongeze nguvu kipindi hiki, lakini pia wamshauri pale ambapo anahitajika kwamba bwana kocha, tunataka wachezaji wetu wa rise standard zao, wa rise performance zao. Balla Conte yuko wapi? Amesajiliwa kwa hela nyingi, watu wameenda kufanya comeback pale, watu wameenda kupindua meza pale.
Ndo mchezaji ghali sana, yeah. Ndo mchezaji ghali Yanga Afrika. Ana mkataba wa miaka 3 yule.
Hayupo, amewekwa benchi na Mwambalaswa.
Alafu anako na
Mwambalaswa. Alafu ukiangalia kuna mtu kama Ekua Simba tayari ashamaliza naye.
Yes.
Engineer ameenda akapindua meza. Lakini kuna Lassine Kouma ametoka kule akiwa moto, nao anaonekana wa kawaida.
Hatari.
Kwa hiyo Folz kunaonekana namna bado ameshindwa kusoma mazingira, ameshindwa kuwasoma wachezaji wake, anahitaji time ya kutosha. Kama sio time ya kutosha, Yanga inabidi waachane naye. Kama hawataweza kumpa time ya kutosha na kumvumilia kuliko hizi pressure wanazompa kwa sasa na hizi kelele za mashabiki, wanapaswa kumpa mkono wa kwaheri mapema, kwa sababu iko muda atakuja kuwaletea shida.
Yeah. Ndio.
Inaonekana bado hatoshi kwenye mikono ya Yanga.
Yes.
Klabu ya Yanga ni kubwa sana kuliko Romain Folz sasa hivi. Inaonekana hilo kwa sababu mpaka muda huu kwa dakika chache alizopewa anashinda, lakini bado havutii uwanjani. Kwa ni wao sasa kuangalia wanafanyaje ili kumwachia huyu kocha kwenye mazingira yapi, kwa sababu anawahukumu, sijafungwa mnaniachaje?
Yeah, ni ngumu.
Lakini Yanga ili wafanye hivyo lazima waangalie sokoni sasa hivi wanampata nani kwa haraka. Nani?
Nabi si yuko mjini?
Nabi yuko mjini. Nabi kwa kwake mjini sio kwa ajili ya kwenda Yanga.
Tutalizungumza.
Ndio ngombe sio kwa ajili ya kwenda Yanga.
Tutalizungumza.
Kwa hiyo ukiniambia mimi kama Friji Bovu unataka Folz aondoke, mimi kwangu mimi siwezi kusema Folz aondoke.
Yeah.
Folz bado anahitaji time, anahitaji muda. Ni kocha mzuri tu ambaye hajapoteza mechi, ni mpira tu bado hujakubali kwake, anahitaji kuangalia wachezaji wake. Nafikiri siku akija mfumo wake kukubali, kuna watu wakula 6, 5 na asilimia kubwa watu wanaosema kocha yule hafai, hebu wachunguze vizuri ni watu gani?
Yeah. Ni mashabiki
Mashabiki wao, lakini wanapewa chagizo na watu gani?
wana Simba wengi.
Kwa nini wanasema kocha aondoke?
Kwa nini? Mbona wacheka? Kwa nini wana Simba wao wasifikirie kupata kocha?
Wanataka competition ya maana na watani zao, wanataka competition ya watani zao.
Na kuuliza swali, wapi wao wana timu? Bana we, wao sio
Baadaye Simba sije kuchukua ubingwa, Yanga watafuta visingizio, tulikuwa hatuna kocha.
Simba leo wanataka engineer aondoke. Simba leo wanataka GSM aondoke. Simba leo wanataka wachezaji wote Simba leo hawataki amani ndani ya Yanga. They don't need peace. Yaani wanataka tu mvurugano pale. Kwa wanavyoona hivi sasa hivi wanafurahia, si ndio?
Okay, yeah.
Na niwaambie kitu, unapofurahia Yanga, anguko la Yanga kwa kipindi hiki ndani ya muda mfupi, je, wewe umejiandaaje? Kwa sababu mpaka sasa hivi Simba wao wenyewe wanacheza pira butu, pira ngogwe. Uongo kweli?
Ni kweli.
Hawachezi mpira mzuri, uongo kweli?
Very sure.
Uongo kweli?
Kabisa wanacheza mpira mbovu mno.
Na mbo si wamekosa kosa pale na Gaborone.
Mbovu. Juzi ilikuwa alimanusura na Gaborone.
Kwa hiyo wao wanapaswa kujenga ya kwao kuliko kuyaongea ya Yanga. Yanga wao wana uhakika ile timu hata akipewa mzee mpili naenda tu ile. Issue tu ni Folz ameamua kukaa kama mzungu bana, mimi nataka nitengeneze timu yangu basi. Full stop. Kwa kama wataamua kuwaacha, kwa sababu kuna viongozi wamegawanyika.
Yeah.
Kuna ngazi za juu kabisa wanasema tumwache kocha, kocha aondoke.
Yeah.
Wamechoka. Engineer mwenyewe kachoka. Yuko hoi. Mpira gani? Usichezee huo mpira.
Alafu baadhi ya viongozi
Baadhi ya viongozi wanasema tumpe muda, aendelee kuwepo hapa tuone anaweza akatupa kitu.
tumpe muda kocha.
Tukimuondoa sasa hivi tutakuwa tunajihukumu wenyewe. Lakini kwa wengine viongozi wa juu wanasikiliza mashabiki wanasema nini.
Wamegawanyika.
Kwa mashabiki huko akivurugwa hata sisi tutafukuzwa, na engineer analinda kibarua chake kwamba bwana mimi hapa ni kama rais wa club.
Kabisa. Na miongoni mwa mashabiki ambao hawana uvumilivu ama wanachama ambao wana uvumilivu, Yanga Afrika.
Yanga hata kidogo.
Yanga Afrika wanakutimua dakika mbili mbele.
Yaani silimsikia jana kuna shabiki kule Mbeya anasema sisi Yanga hata engineer
Hatuna uvumilivu. Kama atashindwa kumuondoa ataondoka yeye engineer.
tukitaka ana.
Anaondoka, anaondoka.
Sasa wewe ni kauli wewe engineer ataachaje kula pale matomati? Kwa hapo engineer anaweza akachukua jukumu akamuondoa na akaleta kocha mwingine na bado akafanikiwa. Yanga hajawahi kushindwa katika kupata makocha.
Ndio.